Mtazamaji wa Chamber Talkshow, nikwambie tu kwamba hapa ni mkoani Singida ambapo maonyesho ya saba ya uwezeshaji yapo hapa. Mikoa sita itakuwepo hapa kwa ajili ya kuonesha bidhaa zao mbalimbali. Lakini nikwambie tu kwamba wewe ambao uliopo maeneo ya karibu, fika hapa kwa ajili ya kuweza kupata bidhaa mbalimbali. Mgeni rasmi atakuwa ni waziri mwenye dhamana yake William Lukuvi, atafika hapa kwa ajili ya kuweza kufungua, ambapo itakuwa ni tarehe 10 mwezi huu wa 9 mwaka 2024. Lakini ufungaji wake ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atafika hapa kwa ajili ya kuweza kufunga. Kama ambavyo nilivyokuambia, Chamber Talkshow tutakuwa wote sako kwa bako, bega kwa bega, kukuonesha kile kinachoendelea katika mabanda ambayo unayoyaona. Mimi naitwa Amini Nyaungo.
Robert Mbilumoyo ni afisa habari mkuu kutoka Wakala wa Usajili wa Biashara na Leseni, yani BRELA. Tuko hapa kwenye viwanja vya Bombardier Singida, tunashiriki maonesho ya Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi, kwa sababu shughuli zetu pia ni za kuwawezesha wananchi kiuchumi kwa kurasimisha biashara zao. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kutoa huduma. Tunapenda kuwakaribisha wananchi wote waweze kutembelea banda letu sisi BRELA ambalo lipo kwenye banda kuu la taasisi za serikali. Na katika banda hili tutakuwepo kuanzia tarehe 8 hadi tarehe 14 Septemba, na tutakuwa tunatoa huduma za urasimishaji wa biashara kwa maana ya usajili wa majina ya biashara, usajili wa makampuni, lakini vile vile tutatoa vyeti, tutatoa leseni za biashara, leseni za viwanda, tutafanya usajili wa alama za biashara na huduma, pia tutatoa hataza, na tutakuwa pia tunatoa huduma saidizi kwa wale ambao pengine wanakumbana na changamoto katika kufanya usajili, maana huduma zetu zinatolewa kwa njia ya mtandao. Lakini vile vile tutatoa huduma kwa wale wanaotaka kuhuisha taarifa zao za mizania, pia tutatoa huduma hiyo katika banda hili. Karibuni sana, msiache fursa hii iwapite, changamkeni fursa hii kwa kufika kwenye banda la BRELA. Karibuni sana, tupo kwa ajili ya kuipa biashara yako uhai wa kisheria. Vile vile napenda kuwakumbusha wadau na walengwa wa urasimishaji wa biashara kwamba waziri mwenye dhamana ya viwanda na biashara ametoa msamaha wa mwaka mmoja wa ada ya uwasilishaji wa nyaraka kwa kampuni zile ambazo zilipata usajili kabla ya mwaka 2018. Hivyo tunaomba wafanye hima waweze kutumia nafasi hiyo kwa kuwasilisha taarifa zao na ada hizo ndani ya kipindi hiki cha msamaha.